Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Ni ubarikio mwingi sana kwa sababu niko na familia kubwa sana. Niko na familia ya Mr. and Mrs. Hananja ama mchungaji Hananja. Heshima yako mzee wangu.
Safi safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina amina.
Sasa naomba nisalimie pia kwa mama alafu nitarudi kwako. Mama, heshima yako, shikamoo sana.
Marahaba, habari ya kwako?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Ubarikio ni mwingi sana leo kwa sababu nimekutana na familia ya Mr. and Mrs. Hananja. Nishawahi kufika nyumbani kwenu pale lakini sikubahatika kukuona. Leo nimekuona, ni ubarikio mwingi sana. Niambie kipi ambacho leo kimekuinua mama ukasema nitoke na mzee leo tuambatane moja kwa moja.
Ni ufunguzi wa ibada ya Church on Fire. Ndio imenifanya nije niangalie kitu gani kipo na alafu kikoje, alafu nijue namna gani naenda. Amen, kwa sababu nilikuwa sijui, sijawahi.
Pengine pale kuna mtu saizi anajiuliza ni kweli huyu walivyoambatana kweli ni mke wa mchungaji Hananja? Hebu muaminishe pale saizi ambaye anakutazama.
Wengi wananifahamu, lakini naweza kusema jina langu ni Rose Hananja. Mimi ni mke wa mchungaji Richard Jackson Hananja. Ndio.
Bila shaka mama pia ni ubarikio kuwa mke wa mchungaji. Unadhani kama usingekuwa mke wa mchungaji leo ungekuwa nani? Ungekuwa mke wa nani labda?
Nadhani ningekuwa mke wa mchungaji kwa sababu hili Mungu alikuwa alilipanga.
Sawa sawa.
Amena.
Kipi kikubwa ambacho unakifurahia kwenye maisha ya kuwa na mchungaji Hananja?
Nafurahi kumtumikia Mungu sana.
Changamoto ambazo pengine labda unazipitia kulingana na kwa sababu sasa hivi unajua mchungaji ni mtu ambaye amekuwa na kazi nyingi sana. Pengine labda inawezekana kuna changamoto za hapa na pale ambazo zipo, unaona hizi saa nyingine pia huwa zinanifanya naona kama hii kazi sasa ama haya majukumu pia yanazidi.
Changamoto kila mahali zipo, lakini kila mahali kuna changamoto za aina yake. Ila changamoto za kanisani ni rahisi kwa sababu siwezi kushinda peke yangu, ninaye Yesu anayenishindia. Kwa hiyo wala sioni shida. Namshukuru Mungu, naona kwamba ni namna ambavyo Mungu tunaishi. Sisi duniani hatukuja kwenye raha. Tumekuja, Mungu amesema, yeye anasema huku duniani tunayo dhiki. Kwa hiyo dhiki ni pamoja na hiyo, lakini dhiki za huku ni nyepesi kwa sababu hatuwezi kwenda wenyewe. Changamoto za huku ni nyepesi kwa sababu Mungu anatushindia, tukimkabidhi yeye tu, yeye anafanya tu. Ndio.
Inapendeza sana mama kuona mnadumu wote kwenye umri kama huu bado mnaongozana. Inaonekana kuna mapenzi makubwa sana ambayo yapo kwenu. Upendo ni mkubwa sana. Unahusia nini vijana sisi ambao tunaelekea huko mama?
Cha msingi ninachoweza kusema kwamba ninaomba Mungu awasaidie kutulia. Naomba msikilize mausia ya wazazi. Kama huna mzazi, kuna watu ambao ni watu wazima unaoamini kwamba anaweza kukusaidia kwa mawazo. Na alafu uyazingatie hayo, uyaishi. Na Mungu atafanya, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakiwezekani isipokuwa Mungu anaweza. Ukimtegemea yeye atakuwezesha, hawezi kukuacha. Msiwe na haraka wala msione kama amechelewa. Sisi sote tulianza na 0, tukaanza na 1, 2, 3 na sasa tuna 15 kama sio 20.
Mama, nikushukuru sana kwa muda wako. Nikuache tu ukapumzike pale.
Amina.
Malizane na mzee wangu hapa.
Amen.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ya sawa. Turudi kwa baba. Baba, pole sana kwa majukumu ya leo.
Asante sana, asante sana.
Niambie maandalizi yalikuwaje kabla ya kuja katika tukio la leo?
Maandalizi yalikuwa mazuri, tulifanya mazoezi kidogo, tukapewa taarifa, tukajiandaa, mavazi, kila kitu. Maandalizi yalikuwa mazuri, karibu ya mwezi mzima huu.
Tumefikia kwenye ile picha ambayo labda mlikuwa mmeiwaza kwamba tunataka tufike kwenye asilimia kadhaa kwenye hili tukio. Mmefika kwenye hiyo asilimia?
100 na zaidi. Kama kuna 102 na 3, 100% na zaidi. Tumefika pazuri sana, jambo la kushangaza sana. Kwa mara ya kwanza tumeona jambo kubwa sana kwenye studio au kwenye radio au kwenye TV, tumeona kwa mara ya kwanza sana. Vyombo bora, waimbaji bora, wanenaji bora, tumebarikiwa mno leo sana.
Imekuwa surprise kwa watu kuona combination kama hii. Pengine hatukutegemea kama kungekuja na bondi ya huduma ambayo itamkutanisha Masanja, Mchungaji Hananja pamoja na Lilian Mwasha. Hii idea ilitoka wapi? Ili wazo nani ambalo alilitoa la kuwakutanisha?
Maisha ya kukutana na mtu ambaye anaweza kukupa kibali cha kusonga mbele kimaisha ni mpango wa Mungu. Maisha haya wengine wanajiandaa ili kukusaidia kutoka hatua moja kwenda nyingine. Lakini wengine kazi yao wakurudishe chini. Hata hapa mnavyofanya kuna mtu anataka warudishe chini. Lakini unakutana na watu sahihi wanakuongeza hatua moja kwenda nyingine. Ndio maana nimetengeneza huu muungano wa watu watatu nikautengeneza Njanja Sha.
Ni wewe ndio umeitengeneza hii bondi?
Njanja Sha.
Bwana Hananja mtaalamu bwana.
Nimeitengenezea pale pale Njanja Sha.
Janja sha.
Sha Mwasha. Hananja Masanja Mwasha Njanja Sha.
Janja sha.
Lazima tutoke tu sha.
Pengine kitu cha tofauti ama target yenu ni nini kwenye hii combination? Nini ambacho mnakilenga haswa? Wapi ambapo mnapatazama?
Kuwafikia watu wengi. Kuna makanisa yana madhabahu ya kuta. Tunahitaji madhabahu ya vyombo vya habari vya media, television, tufike mbali, tuwafikie watu wengi. Watu wengi wakutane na neno la Mungu. Injili bado. Ukiona kuna mazingaumbwe mengi yanatokea ujue injili bado. Kuna watu wanaenda kuolewa mbinguni ujue injili bado. Yesu hawezi kurudi. Watu wanasema arudi Yesu mapema, injili bado. Mambo ni mengi sana. Kwa hiyo tunaamini kwa ushirikiano huu na mkurugenzi wa ETV hapa na EFM tutasaidia kwenda mpaka nje ya nchi, watu watasikia injili kupitia teknolojia ya kisasa ujue, bila kusimama kwenye madhabahu tu yenye kuta kwenye kanisa. Tunahitaji kutumia teknolojia yetu, vyombo vya habari, tuwafikie watu wengi, ndio lengo. Vyombo vya habari safi sana. Chombo cha habari ni mtu mrefu, madhabahu kwenye makanisa ni mtu mfupi.
Pengine tutegemee sasa yale yote ambayo watu walikuwa wanaona nusu nusu kutoka kwa Mchungaji Hananja, yote sasa yataonekana humo moja kwa moja.
Sasa hapa ataonekana hapa, yote ataonekana moja kwa moja, na Mungu atatupa mafunuo mengine kwa sio haya, zaidi ya mafunuo mengine kwa ajili ya kazi yake. Sisi lengo letu kuhubiri Injili. Kuna watu wanasema mkemei dhambi, hatuji kugombana. Dhambi tunaambiana kwa amani, hatuji kwenye ugomvi ujue. Hubirini watu toba, wanapata vipande vipande. Mtu mwingine anachukua kipande cha clip ujue, haji moja kwa moja kwenye madhabahu. Kwa hiyo anasema hamkemei dhambi, mnakuwa mnachekesha. Hatugombani. Kanisani sio mahali pa kugombana. Hata Mungu hagombani na watu wake. Angekuwa Mungu mgomvi angebaki mtu. Wagomvi ndio sisi. Tunakula bangi ndio wagomvi, tunakula ngada, unga ndio wagomvi.
Ugali jelo.
Mungu angekuwa mgomvi kama sisi, hakuna ambaye angepona. Mungu anasema nasi kwa amani mara nyingi sana. Angekuwa mkali kama mnavyotaka sisi, asingebaki mtu. Sisi tunatamani tuwe wakali, tungeunguza watu moto haraka haraka, ndio maana Yesu aliwasema wale watu waliosema amuru moto ushuke kwenye Luka sura ile ya 9, pale ambapo ameenda kule, ametembelea sehemu moja mstari wa 51 Samaria, alafu kule Samaria akakataliwa. Wanafunzi wakasema amuru moto ushuke uunguze hao. Sisi tunawaza ugomvi kuunguzana moto. Mungu anasema na sisi ili twende mbinguni. Ukiunguza moto watoto utakaa na nani? Mungu anataka kukaa na watu wake ujue. Ndio maana anatuweka. Ndio maana tunahubiri injili ya amani, injili ya furaha. Tuambizane kwa amani. Hatuhitaji ugomvi. Tangu tumeanza ukali nani amebadilika? Maushoga bado upo. Amebadilika wapi tangu tumeanza ukali? Tubadilishe hata namna ya kusema pia. Hata vijana wanataka kusema kwa nidhamu, useme nao vizuri. Watakusikiliza. Neno lipendezalo ni sega la asali. Ni kama asali. Mithali sura ya 16 mstari wa 24. Neno lipendezalo ni kama asali na afya kwenye mifupa. Tumezoea kukemeana, ukalipiana tu, magomvi kusema kwetu. Sasa tunawaletea watu injili katika njia yoyote, lakini wakutane na Yesu. Angalia watu walivyojaa leo. Na wiki ijayo watajaa zaidi naamini.
Niambie moto wiki ijayo ni hivi.
Moto wiki ijayo tunaiangalia hata kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali mtiane moyo. Ni kutiana moyo. Moto wetu wa Jumapili ijayo ni kutiana moyo. Hakuna kuchoka, usikae pe chini, songa mbele. Kanisani mnakuja kutiana moyo.
Kwa kumalizia tu, ili nilisema nisiliache kama nitakutana na wewe mzee wangu. Mchungaji, ulisikia kilichotokea juzi nchini Kenya? Kuna baadhi ya watu kadhaa wamefariki, lakini kuna wengine pia wamekutwa wakiwa mahututi sana katika moja kati ya fukwe ambazo zinapatikana nchini Kenya. Na kilichosababisha ni moja kati ya wachungaji ambao wanawaumini huko nchini Kenya, aliwaambia kwamba fungeni ili kutafuta ufalme wa Bwana, Yesu anakaribia kuja, fungeni ili mkaonane na Yesu. Watu wamefunga takriban siku ambazo wameweza, wengine wakaishia kufariki, wengine wakakutwa hapo mahututi sana. Huyo mchungaji anatafuta mradi kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi nchini Kenya. Sei yako ni nini kama uliisikia, lakini kama hujaisikia nimekuelezea. Sei yako nini kuhusiana na hii?
Watu wafahamu kweli neno la Mungu, sio maneno ya watu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kwa Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Kwa Yohana 17:17 anawaambia watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Shida ya watu hawajui neno. Kama hujui neno unatembea kama mjinga huyu. Na ndio maana tunaenda kupata elimu tuondoe ujinga ili tuweze kukabili maisha yetu, changamoto za maisha. Tunasoma Bible ili tulijue neno tusonge mbele. Mtu mwingine akizungumza tufunge kavu siku 40, sisi sio Yesu. Yesu ndo aliweza kufunga hivi. Sisi wanadamu tutakufa tu. Na Yesu hakuwaambia wanafunzi wake wafunge hata siku moja. Walimuomba wafunge, akamwambia mtafunga baadaye nikiondoka. Kwa hiyo kufunga kuongeze nguvu yote. Kufunga ni kama una jambo muhimu. Upo kwa ajili ya Mungu na jambo lako muhimu. Mungu haongwi na kufunga. Kufunga kavu utakufa. Na wewe sio Yesu. Usiigize vitu vyote. Mbona uende msalabani ukapigiliwe misumari kama unaigiza Yesu? Unafanya vitu rahisi vya kufunga, kapigiliwe msumari.
Nikutakie majukumu mema mzee wangu.
Amen. Amen. Ubariki.
Mchungaji ubarikiwe sana. Naomba mkono wako kwa mara nyingine tena. Shukrani sana.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.